Tusaidieni, kuna nafasi nyingi tu ambazo ziko. Alafu kama wewe ni mtoto umeketia kiti lakini mtu mkubwa ameweza kusimama, tafadhali tu tuonyeshe heshima. Namwona mheshimiwa mbunge Peter Salasya anasema kwamba all white maneno.
Oh yes. Aha.
Aha, jamani. Hey, hey, alafu naambia yuko single.
Mambo ni matamu. Ah ah.
Hawa ni pole pole, pole pole
Ngoja pole.
Mpaka na msichana mpaka akafika mpaka, that was a very good move.
pole. Hey, jamani wacheni.
We always tukuje for guiding and counseling.
Jamani, nimekuja na mume wangu sisikie.
Tukue vijana wazuri kama watoto wenu. Tusiharibike. Si ndio?
Wajua kuna yule wa outing na yule wa unga.
So we are catching up for another meeting. Maybe we will join you later.
Haya, sisemi kitu jamani.
Lakini tunakimbia mahali kidogo lakini tutarudi
Mume anasikia yote.
Hajasikia hayo.
baadaye.
Hajasikia. Twende tuone.
Sawa sawa, tumeshukuru sana. But we are together. Asanteni sana.
Mheshimiwa
Nitawaalika pia tuko
very ready.
Very ready. Ready made.
Niko na zima ya macho mawili na deni.
Oh, habari zenu nyote.
Haya, naona mheshimiwa anasalimia wageni, anasalimia wageni.
Oh yes. Aha.
Kai rafiki yangu kabisa. Kasema lazima
Twende kazi baby.
Naona anasalimia wageni kule, wenye bandi jamani.
nikuje hapa. Pia tusimame nao. Tumekaa hapa lakini tunaenda mkutano mahali kidogo, lakini tutarudi.
Alafu pia MC Mwizi, nilikuwa nataka niseme kwa sababu tuna wageni kutoka kule Nakuru.
Sawa. Haya, asanteni sana.
Ingekuwa kama tuna DJ pale atupatie kibao kimoja kutoka kule up country.
Kule Nax jamani.
Tunaomba wimbo mmoja kutoka kule, nao wajihisi kwamba wapo nyumbani. Tafadhali, kama kuna wimbo kutoka kule, nipatie wimbo mzuri.
Habari zenu nyote. Tunafurahia kuwaona.
Naona mheshimiwa basi. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Mheshimiwa Peter Salasya. Mheshimiwa Peter Salasya ndio huyo. Salimia jamani, salimia. Haya, asante sana. Asante sana kiongozi. Wacheni
Mheshimiwa Peter Salasya, tunaomba tusikie sauti yako.
Tunaomba kusikia sauti jamani, mheshimiwa. Mheshimiwa Peter Salasya. Tunaomba tusikie sauti, microphone. Mheshimiwa. Mwenye bandi. Haya mheshimiwa jamani, tukupatie microphone dakika moja tu.
Microphone.
Haya. Tumlete na kinanda kidogo basi jamani. Kinanda kidogo jamani. Wenye bandi. Kinanda kidogo, kinanda, nataka kinanda.
Haya, nataka nipewe kinanda.
Nataka kinanda. Tumkaribishe kwa heshima jamani.
Haya, pale ngoja kwanza.
Tuende pale pale.
Ngoja kwanza. Anaitwa Mheshimiwa Peter Salasya. Kelele moja kwa mheshimiwa. Kelele ya pili. Changamka kidogo, twende nikuseme twende.
Twende Salasya.
Twende Salasya. Twende Salasya.
Asanteni sana, wapi nduru kwa Salasya? Wangapi wanasema Salasya akaribie Kilifi? Tuone kwa mikono watu wa Chonyi, mikono, mikono, mikono. Peter Salasya, umesema rafiki yako ni Kai. Hii ndiyo siku yake ambayo anapata jiko kutoka kule kwa Wakikuyu Nakuru. Kwa hivyo karibu Kilifi na usalimia wananchi, kuwa free. Karibu Peter.
Watu wa Kilifi
Oya.
nimefurahia sana kufika hapa siku ya leo, na nimefurahia sana makaribisho ya Wachonyi wote, ni watu wazuri sana. Leo ndio siku yangu ya kwanza kufika huku hii maeneo hii, lakini sasa nitakuwa nakuja huku mpaka nipande hapa.
Kabisa.
Asanteni sana.
Karibuni sana, karibu Peter.
Karibu sana Mheshimiwa Peter Salasya, you are always welcome.
Haya, karibu sana mheshimiwa.
Thank you very much.
Asante.
Jamani, ni handsome sio handsome?
Semeni jamani.
Ni mzuri si mzuri?
Divas.
Sasa kazi kwako wewe single. Kazi kwako mama, kuomba namba kama ya kiatu, ya begi, ya shati, kazi kwako.
Omba jamani, omba, nafasi ndio hii jamani.
Na mimi napenda kushika vijana
Jamani.
Haya, yuaenda jamani.
mkono.
Haya, Mheshimiwa Gavana,
Text sahihi Mheshimiwa Yusuf. Sema bosi Ray. Narudi hapa saa hizi. Lakini sasa hii ni ground. Nyumbani. Unajua sisi Mijikenda kwetu ni eza kilisa mapwani. Yaani nimesikia pale kwa kanisa. Warudi. Sawa.
Just talking, I've been your fan all along. So mimi nikasema venye ulinipigia ukaniambia Moesh, jaribu ufike kwetu kwa Wachonyi, nikasema mimi nitafika. Sasa nimetoka all the way from yesterday, nikasema nifike hapa, so we'll be with you mpaka jioni and we'll be sharing one or two things. So mtuombee pia sisi ambao bado tunaomba Mungu aweze kutupatia. Asanteni sana. So we are having a chat with you and we also giving something small for you. Asanteni sana, God bless you.
Wapi makofi jamani? Are you excited? Ya mwisho kabisa, ya mwisho. Already najua mnaona hizo kuku ziki
So guys, here we are. Tuko hapa Mombasa. Tumetoka Kilifi. So kuangalia mambo ya vijana, unajua tumekuwa na very long, long tour ya maboys. Naonanga huyu chief huyu tunamuonanga kwa TikTok. Sasa pia wakati amesikia niko Mombasa, akasema mheshimiwa uko wapi? So that pia mimi nikujue. Sasa unajua mimi sijaipatana na yeye. So salamia watu.
Hamjambo. Mi niko hapa na Peter Salasya, na vile mnajua Salasya ni mtu ambaye ako na msimamo na ni mtu ambaye anapata njia ambayo iko sawasawa, na naona ako na mipangilio mizuri kwa ajili ya vijana. Anataka kuunganisha vijana tuwe kitu kimoja na tufanyie pamoja. Na mimi kama Chief Bernard lazima nishikane na Peter Salasya mkono to make sure youth pia sisi tuko na
Na babore bakulanga mu wina. Bakulanga mu wina.
Mundu vishedo.
Mwanangu Diana, mimi ndo shangazi wa taifa. Maneno ya ndoa si sherehe tu ama legal contract ile ambayo mulifanya. Ndoa ina mambo mengi, na ndoa ukiona watu wanaishi mpaka wakatoka mvi pamoja, grey hair pamoja, kuna mambo mengi sana wamezingatia. Na la kwanza ni trust, ya pili ni patience, ya tatu ni respect and the willingness of growing together. Marriage is a commitment. Sio kuitana tu I love you, I love you, ama kuangaliana tu masura na nini. Weupe ama urembo una fade kai. Huyu mpende kwa roho yako, usimpende kwa umbo lake. Umbo linafika mahali lina shrink. Mimi nakumbuka mamangu na babangu wakanizaa na nyashi, lakini leo sina, kwa sababu wakati unkwenda. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie, usimwangalie kwa umbo, muangalie kwa nafsi yake na roho yake. Huyu Diana ni mrembo, ukawaacha wote hawa ukamwona yeye katika ng'ambo ya pili. Sisi hapa Kilifi twasema tunashukuru, tumepata msichana mrembo. Kai, umetuvisha nguo. Diana, simu ya mumeo ni kitunguu hiki. Ukiishika kila siku utakuwa na mwaga machozi, maanake Presenter Kai ni muhandsome, mrembo. Kuna wengine ambao hawataki.
Kutongoza wamtongoza yeye. Wewe ukiona ushaanza darling, imekuwaje? Mimi nipeleke kwetu? Hapana, jivunie una mume mzuri, na wanawake wanamezea mate, hawakumpata, uko naye wewe. Hata akienda ujue atakwenda ramba, lakini.